Wakati mmoja yuko mtu akanipigia simu. Pigia simu. Basi, pigia simu. Alikuwa simu na mtu. Alikuwa simu na fundi wangu wa gari. Kaenda. Akamwambia nipe namba ya simu ya mchungaji. Nisikize vizuri. Nipe namba ya simu ya mchungaji. Yule jamaa akajua kwamba huyu anataka afanyiwe maombi. Sasa ndio mchungaji anaombea watu. Akaambia nataka nimuone mchungaji. Akauliza mchungaji wako vipi, anaweza kuombea watu? Akamwambia yule ndio kiboko kabisa. Pale umefika. Akachukua namba yangu, akapiga simu. Akamwambia pastor, nataka nikuone. Nikamwambia kuna nini? Akaambia nataka nikuone. Na mimi nikasema hakuna shida, usikatae wito, kataa maneno. Nikaenda. Nikakutana naye, nikamnunulia na supu kabisa, tukakaa. Akamwambia pastor, haya maneno nakwambia ni mazito. Yeye ni Muislamu. Ni mazito sana. Nikamwambia vipi? Kabisa, sikiliza pastor. Una kifua lakini? Una kifua, una kifua. Una kifua lakini? Sasa nikasema jamani, haya mambo gani una kifua? Sasa kwa una kifua, unakuta una kifua. Nikamwambia ninacho, tunakiona mwenyewe kiko safi. Haleluya. Akaanza sikiliza. Nakwambia, leo niambie usiogope. Ni ngumu lakini kukwambia itakusaidia. Haya, sasa usiondoke nafasi ambayo Mungu amekuweka. Akaambia pastor, sikiliza. Wewe haupendi kuwa na washirika wengi. Akaambia hakuna mchungaji ambaye hapendi kuwa na washirika wengi. Akaambia sasa sikiliza. Nataka nikusaidie. Nikachukua simu yangu nikaweka kwenye kurekodi, hakujua kama na rekodi, nikaweka nini, nikaanza kurekodi. Sababu na mimi ni CIA, nikarekodi, nikaanza hebu niambie, nataka ndani ya mwezi mmoja utakuwa na washirika 700. Hey, mwenyewe nikiangalia sasa, kwa miaka mingapi tumekaa tunapiga maji. Sasa inakuwaje? Akaambia ndani ya mwezi mmoja utaanza upende kutembelea Vogue. Upende wewe kuwa na sijui na range sio na nini. Anaongea. Sasa ndio unafanyaje? Ndio nataka kuambia wenyewe mnasikiliza. Najua kuna mafuta ya upako ambao watu wanaongea, kuna mengine. Akaambia nataka nikupe mafuta ya upako ambayo ndani ya mwezi kanisa litakuwa kubwa. Hey, mambo. Sasa unafanyaje? Kabla hata ulipi hela, utalipa hela. Mimi nitakutafuta. Kabla mafuta yapataje? Akaambia kuna vyura warembo wa fulani, wakati si wanafanyaje, wanayatoa mafuta Kigoma. Ni ushuhuda kweli kabisa. Sasa anachotaka nenda pia kanisani kwako utachota udongo wa pale kwenye mlango wa kuingilia. Alafu inakuwaje? Baadaye akaambia, nikamwambia sikiliza. Kwanza mimi nina gari langu, siwalione ile hapo. Mimi range si nini, sina mpango nao sasa hivi wala nini. Sihitaji range. Na kama ni washirika, Mungu ataongeza kwa wakati wake au kuongeza kwa upande wako, mimi sitaki. Kwa hiyo sitaki kuambia nikafikiria. Sema leo, nakwambia sikiliza, mimi hiyo habari sitaki, sitaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu ameniita. Kama ni masekene, watanipe masekene. Kama wamiliki hautaongezeka, acha usiongezeke. Kama ni renje, sizitake. Usiondoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa kwa jambo lolote. Sema amina tena. Sema, soma. Nikataa. Mimi sasa hivi sibabaishi na hela. Hela ya nini? Sibabaishi. Kama range, yani wenyewe sasa hivi watu wanapaki magari kule range, unaweza kama mafuta. Upate range wakati una hela kwa mafuta ya range. Sasa una range wakati hata una hela kwa mafuta. Ya nini? Bwana asifiwe sana. Na sisi hatuhubiri kama tupate watu wengi. Na wakija wengi sawa. Biblia inasema waliko wawili watatu, Mungu yuko katikati yao. Kama wengine wanaondoka kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu mtu anaweza kuambia tu wangapi wameondoka kwa nafasi. Wameacha ndoa zao, ndio anaambia achana huyo mwanaume aeleweke, ana mbele wala nyuma, miguu yote ya kushoto Hawasaidii chochote. Toka, tutakusaidia hivi, nenda, toka. Mimi unakuja unatoka kwa nafasi yako. Binti unashangaa, chips kuku tu inakuondoa kwa nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Kama unashangaa mapito yanatokea, wewe usione matajiri ambao wako huko mtaani, kaangalia maisha yao, wanaishi muda kiasi gani. Utajiri kwa muda mfupi tu, unashangaa anakufa. Kwa nini? Masharti magumu. Haya mambo utayaacha tu, fedha utaziacha tu, magari yao utayaacha tu, kila kitu utaacha. Yesu akasema itakusaidia nini ukapata ulimwengu mzima ukatupwa jehanamu ya moto? Itasaidia nini? Ukapata mabinti wote, ukapata Dar es Salaam yote, ukapata Tanzania nzima, itakusaidia nini? Unaondoka nafasi. Adamu uko wapi?